Sisi upande wetu tumeichukulia kama bodi ya ligi ni mkono wetu wa kulia ambao tunafanya nao kazi kila siku, na mpira unachezwa kwenye vilabu. Vilabu isipokuwa na ligi nzuri, isipokuwa na utaratibu mzuri, timu zetu za taifa ambazo ndio jukumu letu tunajielekeza sasa hivi tusingeweza kufanikiwa. Leo mtakuwa na uchaguzi. Nadhani ni sehemu mwafaka ya kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi angalau kuendeleza yale ambayo yanafanyika. Lakini pia kuchagua kichwa ambacho kinafahamu kichwa cha president kinataka nini, kwa sababu tusidanganyane, katika muda wote nitakapokuwa kiongozi, yale ambayo nayafikiria na najadiliana na kamati ya utendaji ndio ambayo yatatakiwa yafanyike kwenye mpira. Kwa hiyo kutakapokuja kichwa kingine ambacho kinataka kuleta mambo ambayo ni tofauti, yataleta mgogoro na yataturudisha nyuma. Kwa hiyo naomba hebu mtuletee viongozi kichwa pamoja na wasaidizi wake ambao mnaona kwamba wataweza kushirikiana na sisi, na nyinyi mnafahamu vizuri na maono yetu na ya gani. Jambo jingine niwapongeze wadhamini wetu ambao mpo hapa, nadhani wote mpo kwa kukubali kufanya kazi na sisi, lakini hiyo pia imeonyesha ni jinsi gani sisi tuko kwenye utaratibu mzuri na tunaweza kuheshimiwa kuweza kuja kufanya kazi na sisi. Samahani sikuwataja wakaguzi wetu wakati na nazungumza, lakini natambua mko hapa kwa sababu na nyinyi mna kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kutuongoza kuhakikisha kwamba angalau tunafanya vizuri zaidi na kuhakikisha kwamba angalau kuna vitu vimefanyika.